Leo tizama katika vijiji ambavyo wamejaa masufi, ndio vijiji vinavyoingia ushia. Kataa, huwezi kukataa hivyo, huwezi kukataa ukweli. Tuonyesheni mahali watu wa sunna salafiyin wamegeuka mashia. Mmoja tu, mmoja peke yake salafi hakika, kisha akageuka kama mshia. Ila hilo biidhnillah haiwezekani. Lakini hawa wote mnaoona leo mashia walikuwa nani? Kwa masufi juzi, na mpaka leo unamtakuja kuona katika sherehe za Maulidi mashia pia wataingia waje kushirikiana wao. Na i'tirafu wallahi, leo ami mmoja leo baada dhuhur ananiambia sisi kule kwetu hawa mashia tulikuwa tuwasikia tu, lakini walikuwa wakija wakisaidia chakula wakati wa Maulidi, wakifanya hivi, wakitupa vile, wakiwashirikiana sisi. Sasa lini utamzungumza mtu kama huyo? Hata akisema Abu Bakar, akisema la'natullahi alayhi, utamwambia nini wewe? Na ndio ya kupikia pilau akuletea chini yako. Wana qul lakum haula hamir ar-rafidha, hamir ar-rafidha, punda wa mashia. Ndio ukweli wa mambo. Wajua punda ndio upandwa, sio? Kisha akamfikisha mtu mahali. Sasa hawa ndio kama punda, yani wao ndio upandwa kisha wakawafikisha pale wanapotaka. Ndio alafu usema leo hawa wanaoleta shida hapa ni mawahabi. Hawa mawahabi ndio hawataki watu wawe wamoja hawa. Lakini zitabu zishaandikwa, zitabu. Sema zitabu, zitabu ziliandikwa. Si vituko hivi. Nakwambia mtu mughaffal, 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 wewe الناس wewe. Achomwa mpaka kwenye makalio yake washwa moto, bado hajui kama yuachomwa. Yeye ankaa tu pale. Baba, moshi huoni huo? Kuna mtu jirani avuta sigara. Jirani avuta sigara. Wewe wachomwa. Hatari imefika kwako, bado wewe ungeti. Hawa ndio waleta fitna, hawa ndio waleta. Kuna fitna kama ushia kuingia katika mujtamaa wa jamaa. Subhanallah. Sallallahu alaihi. Abu Bakar radhiyallahu anhu yuko katika pango pamoja na Mtume sallam, atokea mnyama kama ni nyoka kama mdudu, aweka mguu wake kwenye tundu azuie Mtume sallam asidhurike yule mnyama, amuuma mpaka machozi yamtoka. Ndio Mtume sallam kuna nini? Amwambia kuna mdudu alikuwa yuaje kukudhuru, nikaweka mguu wake bwana. Khurafi mmoja bwana soma maulidi akaingiwa na nyoka wa makalio huku chini. Umeona ile clip, sisingizii mtu. Aliruka aona yuafa, kumbe mkaa minyoo tu wamgusagusa hivi kama minyoo tu. Sahaba aweka mguu wake aumwa bwana. Nyote mwasoma hijra, Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa akitembea mara mbele ya Mtume sana, mara ubavuni, mara ubavu, mara hatulii. Una nini? Naogopa atukie yoyote katika upande wote katika pande hizi awe atakudhuru ya Rasulullah. Mimi na wewe tutampenda Mtume sallam kama hawa? Vita vya Tabuk, atokea Abu Bakar na mali yake yote yote, asibakishe kitu, aende akaipeleke kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Atokea Umar atoe nusu ya mali yake. Jamaa, tuzungumze nini kuhusu hao watu jamani? Tuseme nini sisi kuhusu masahaba? Tuwe tumkamilisha haki yao, tuseme nini? Wallahi tuweza kuzungumza hapa tusimalize. Hadhi min alghabawa walhamaqa. Namfanyia adabu na masahaba, na usione ati yule azungumza. Wallahi mimi nawaambia ni kitu kimoja, alhamdulillah, ile tauhid tunaosoma sisi hatuogopi chochote mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi alazim, nijue ni hivyo, na haswa ikifikia kuwa waguswa Mtume sallam ama sahaba, ila hilo.
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
وقوله تعالى:
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك.